Sasa walilahi alhamdu, Khatib ametukumbusha mambo ya msingi sana ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Na leo tatizo kubwa lililopo ni hapo kwenye nawahi, kwenye makatazo ya Mwenyezi Mungu ndipo tulipofeli. Leo angalia hali ya ukame hii tulionayo, hakuna mvua, jua limekuwa ni kali, hali imekuwa mbaya, watu wanahaha, wanyama wanakufa. Mtu anaona wanyama wake wanakufa, wanakula mpaka mchanga, hakuna maji. Sisi hapa mjini tunaweza kuona ni ishu ndogo, tatizo dogo. Tumekaa msikiti wa Mtoro hapa na kiyoyozi, nusalli fi alhawa jayid mukayaf, yani unakuja hapa unasikia raha, uko ndani ya kiyoyozi. Wenzetu hawana kiyoyozi huko. Hata hapa Dar es Salaam tu misikiti mingapi, na nimekuja hapa nikaona msikiti mbona umefungwa, nikaona ndani kuna watu kule wanakula raha katika ibada zao. Kuna watu wanateseka na hali ilivyokuwa. Jua ni kali sana, hali imekuwa mbaya. Na watu tumefanya swala, tumeomba salatul istisqa, imedunda. Swala ya mvua ile, Hay'atu Kibari ulama wameswali Mnazi Mmoja, BAKWATA tukasali pale Kinondoni tena na masharifu shekhi, lakini mpaka leo Mwenyezi Mungu hajatusikia kwa sababu ya zile la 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 hatujazifanyia kazi. Hata hizo swala zenyewe ukiziangalia tunaziswali kisiasa. Hizi salatul istisqa tunazisali kisiasa. Huu ndio ukweli, maana lazima tuambiane, sisi ndio wakubwa wenyewe, tuambizane, hatuziswali inavyotakiwa. Mtume kaelekeza salatul istisqa, watu wafunge min qabl, kabla watu wafunge, watu tukutane pale uwanjani tukiwa madhalili, tumevaa nguo dhalili, tuwaite wanyonge wetu dhuafa minna, wanyonge wetu fuqarauna, wanyonge wa vikongwe, tuwalete pale uwanjani, tuchukue wanyama. Maana tunamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, sisi tumekosa, lakini watazame hawa, watazame hawa, sisi tuna dhambi nyingi, basi tuchukue hawa wanyama, awahurumie hawa. Tunasali hatufanyi, tunasali tu kisiasa basi, tuonekane tumesali, labda serikali ituone tunaomba mvua, lakini alivyoelekeza Mtume hatufanyi, hatufungi kabla, hatufanyi hayo yote. Huruma ya Mwenyezi Mungu iko wapi? Lakini bado tunaweza kurudia ilha, kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumbembeleze Mwenyezi Mungu. Tunaweza mara nyingine tukafata huo utaratibu, tukachukua wanyama wetu, kuku wetu, mbuzi wetu, tukaenda uwanjani, hali ni hii ya Rab, tukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atatujibu. Hali imekuwa mbaya, maasi yamekuwa ni makubwa, maasi ni mengi, tumetenda dhambi nyingi. Tunaenda kusali salatul istisqa, tuna makanzu ya 200,000, 100,000, tuna masimu ya hatari, hatubadilishi nguo zetu kama tulivyoelekezwa, zile sunna ni zote hatufanyi. Na mapafumu yetu tunaenda kumwomba. Sisi tuna shida, twende tukiwa dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu, atuone kwamba kweli hao ni wahitaji, ni fukara, wanamhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala.